Harmonize athibitisha kuwa yeye ni mwamba, yeye ni hardman and nothing can stop him. Pamoja na mambo yote yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii mpaka ikampelekea yeye kuitwa baba mkwe, japo muda wa kuitwa baba mkwe hujafika bado sana. Sasa akaachia video ya nyimbo yake inayofahamika kwa jina la All Night ambayo amemshirikisha Anjella. Ingekuwa mtu mwingine asingeweza kufanya hivi, angesubiri sakata lipoe, lakini si kwa Harmonize, kaweza kuachia hivyo hivyo. Na ukizingatia hii video ama hii nyimbo ipo kwa ajili ya kumuinua Anjella ama kumpa support ya Anjella, kwa hiyo ilikopo ni lazima tu iweze kuruka. Na audio yake tuliweza kuipata siku ya wapendanao, siku ya tarehe 14. Ilikuwa ni bonge la audio, lakini kwa bahati mbaya haikuweza kwenda sana, ni kwa sababu ilikuwa tayari imeshaingiliwa na hili sakata. Lakini kwenye upande wa video sijui kama kuna mtu anaweza kaja akaistopisha hii video, sidhani. Sasa hii video imeshutiwa na director Elvis na kampuni la Red Shot. Naona hii combination ya Director Elvis na Red Shot wanafanya kitu kizuri, maana tumeshuhudia baadhi ya video huko nyuma ni video kali, na hasa ukizingatia na hii video ni video kali na wameshuti Director Elvis na Red Shot. Na hii video ilivyoanza imeanza kibabe sana, yani imeanza kinyamwezi sana. Harmonize katimba mara fulani, ametimba na chopa. Kwanza ili eneo ni Zanzibar, kwanza eneo ambalo linafahamika kwa jina la Forodhani. Kama utakuwa ni mwenyeji wa Zanzibar utakuwa umeshafahamu Forodhani maeneo gani. Sasa yale maeneo Harmonize katimba na lichopa pale. Chopa ni pikipiki, msishangae ya katimba na lipikipiki pale, alafu akawa ametulia, alafu kuna majamaa fulani hivi wakacheza cheza mpira pale nini, afu akampigia Harmonize na Harmonize kaweza kupiga kama mara mbili hivi. Mambo kama haya huwa tunayaona sana Jamaica huko kwenye video zao, wanapenda sana kuanza kistaili hivi, yani staili za kibabe. Ama kwenye video za Marekani zamani zamani sana, video za zamani za muda za kipindi kidogo. Hapa tunazungumzia kina Tupac, kina R. Kelly na wengine wengine au wa zamani walikuwa wanafanya sana mambo kama haya, yani wanaanza mwanzoni wanapiga kimya, alafu wanaonesha uni fulani hivi, yani ujanja fulani hivi wa kinyamwezi, yani unakaa. Lakini naye Harmonize kaweza kutembea hivyo hivyo. Alafu hapo kuna mrembo akawa ametoka, yupo ndani amelala, akatoka pale, bonge la mrembo mpisi kali imetoka pale, alafu kawa imesimama juu gorofani. Sasa kuna bodyguard hapa. Wacha nicheke kidogo. Huyu bodyguard sijui nani alipata hii idea kwamba huyu bodyguard atamwangalia mrembo yule afu atashtuka namna fulani hivi. Hii idea nimeipenda, aliyegundua hii idea mwambie na nitafute, mwambie na nitafute, tuzungumze mawili matatu. Lakini pia kwenye hii video Harmonize ameweza kutupiga hatua ya watu ambao hatujafika Zanzibar, basi tuweze kuyajua maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Ndio inapotakiwa video kama hizi ziwe kama hivi, waweze kutuonesha maeneo tofauti ambao watu hawajafika waweze kuyajua, na sio Zanzibar tu, waweze kushutiwa na video sehemu nyingi nyingi tofauti ili tuweze kujua. Maana tuliona kwenye ile nyimbo ya Roma na Stamina na Ben Pol, nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Sifa, Roma alitupigia hatua kidogo huko Marekani, maeneo tofauti tofauti tukawa tunayaona hivyo, naye Harmonize kapita nyendo zile zile. Ni nyendo nzuri zinapendeza, na hizi nyendo zinafanya hata video iwe kali sana. Ya, mimi nisiongee mengi, naona nikiendelea kuongea hapa kuna watu watakusema wewe ni shabiki. Mi mambo ya ushabiki sinaga. Lakini pia kwenye hii video yumo Country Boy. Country Boy kaonekana bana, na Country Boy kaonekana kinyamwezi, yani kinyama, ni vile vile kama video ilivyoanza mara ya kwanza. Hebu ngoja kabla sijamaliza nikupitishe kwenye comment za baadhi ya watu ili tuone kwamba na wao pamoja na mawazo yangu. Huyu anaitwa Mbea Conscious anasema, Anjella ungempa walau busy verse. Konde, kwa nini umefanya hivyo? But video la kinyama. Ya umu Anjella kaonekana kidogo sana, yani kwenye audio Katokea kidogo sana, mpaka kwenye video pia katokea kidogo. Alafu pia kuna vazi amevaa Anjella ile alipoonekana kwa mara ya kwanza, kuna magari fulani kwenye Costa Costa. Hiyo vazi sijajua kwamba ilikuwaje mpaka anavaa vazi kama hilo, yani ni vazi fulani la kawaida sana. Yani mtu mwingine anaweza kusema mtu labda alienda kuchagua kwenye mtumba. Lakini nisiongee sana, inawezekana walikuwa na maana yao, ni vazi la kawaida kinoma yani. Yeah. Kwa hiyo komenti ya pili, huyu anaitwa Ainga TV anasema video quality man, it's a point, Anjella is well vocalized. Yeah, Anjella kwenye upande wa vocal ni balaa, ni hatari tupu. Nadhani kwenye video zingine akipewa nafasi angeweza kumfunika Harmonize, yani video zingine ambazo zitatoka ataweza kuwafunika hata watu wengine ambao tunawafahamu tayari kwenye game. Hii mwingine anaitwa Siley Almas anasema Harmonize is a freaking genius artist. Sawa. Landi, huyu anaitwa Landi anasema Lingala Nzembo Kitoko, French Bele Music, Swahili wimbo mzuri, English good music. Huyu Landi kaweza kutufafanulia vilugha mbalimbali, Kifrenchi maana ya hii wimbo mzuri ama good music. French inaitwa Bele Mosque, alafu Lingala inaitwa Nzembo Kitoko. Ya, kwa hiyo kama mtu upo ufahamu Kifrench kidogo basi umepata tu maneno tuwili. Wimbo unaitwa Bele, alafu mzuri unaitwa Mosque. Sana sana kushika Bele, ukienda kushika mingine mingine hapo atakuchanganya. Hii ni FN na mimi ni Ken.